Mtazamaji wa Global TV, kama unavyoona hapa ni nje ya kanisa baada ya kutoa heshima za mwisho mwanamuziki na msanii wa movie Tanzania Lulu Diva akiwa ametoa heshima zake za mwisho. Kinachoonekana hapa ni huzuni ambao umetawala juu yake baada ya kutoka kutoa heshima zake za mwisho kwa mpendwa wake ambaye amefanya naye kazi kwa muda mrefu sana. Unaifahamu show ya Mr. Light ambayo inaendelea kwenye kingamuzi cha Star Times, na Lulu Diva ni mmoja kati ya watu ambao yupo kwenye hiyo show kwa namna moja au nyingine. Hiki ndicho ambacho kinaendelea hapa nje ya kanisa. Kila mmoja ambaye anatoka ni huzuni ambao umetawala, lakini kwa upande wa huku kama unavyoona jinsi ambavyo watu wamejitokeza kwa ajili ya kuweza kutoa heshima zao za mwisho. Ngoja tuzungumze na dada huyu hapa. Habari yako dada? Pole sana na msiba.
Asante.
Kwanza natamani kufahamu jina lako.
Naitwa Latifa.
Na pole sana kwa msiba.
Asante.
Labda marehemu ulikuwa ukifahamiana naye kwa namna gani?
Yaani marehemu ni rafiki yangu, shemeji yangu, mama mtoto wake rafiki yangu sana. Naye pia rafiki yangu namjua sana, yaani muda mrefu sana Ombeni, muda mrefu sana.
Na mara ya mwisho kuonana na marehemu ilikuwa lini, na kama ulipata bahati ya kuzungumza naye?
No, tulionana tu tukasalimiana, yaani tumekutana hivi barabarani, niko kwenye gari, tukapungiana, vipi, poa poa, wapi, ameenda nyumbani, mimi naingia hivi hivyo. Kama mwezi mmoja nyuma ndo nimemuona hivi, tumepishana kwenye foleni.
Kwa jinsi ambavyo ulikuwa unamfahamu marehemu ambaye ni shemeji yako, alikuwa ni mtu wa namna gani kwa jinsi ambavyo ulikuwa ukiona wewe?
Yaani unaona vitu vyote vinavyoongelewa vizuri vya ukaposti labda. Ombeni ni mtu ambaye anajua kabisa huyu ana face kitu gani. Kwa hiyo anaweza akakutumia tu message ya faraja, vipi hivi. Rudi hivi, Latifa sali, wewe Muislamu, muombe Mungu, kila kitu kina, yani hivyo. Kwa hiyo unajua, huyu vipi kajuaje mambo yangu? Kwa hiyo unaanza mwenyewe unafunguka, unamwambia ni napitia hivi na hivi na hivi. Yaani ni mtu mmoja ambaye ana mtu, yaani anaweza kaongea na wewe ukarudisha ule, yaani hata kama una hasira ukajikuta umekaa sawa.
Hebu tukumbushe kitu ambacho kwa upande wako unasema da, ameenda lakini amefanya movie, anaitwa Agi Baby. Pole kwa msiba.
Asante sana.
Fikia na ilikufikia ukiwa wapi?
Taarifa msiba ilinifikia nikiwa Morogoro. Nilipigiwa simu na mtu ambaye ametoka pale ST Bongo. Akaniambia tuna msiba, Ombeni amefariki. Mimi sikuamini. Yaani mimi sikuamini kwa sababu sijawahi kusikia Ombeni anaumwa, sijawahi kusikia amelazwa, wala sijawahi kusikia ana tatizo kiukweli. Kwa hiyo nilipopata zile taarifa mimi sikuamini. Nilimtafuta lakini namba yake haikuwa. Mpaka nilipokuja kuona wameposti rasmi ndio nikaona kumbe kweli. Lakini sikuwa nimeamini kabisa kwa sababu sijategemea wala sijasikia kama anaumwa au ana lolote.
Ni kitu gani kizuri ambacho unakifahamu labda sisi hatukifahamu kilichofanywa na marehemu enzi za uhai wake?
Ombeni alikuwa ni mtu mmoja ambaye ni mcheshi cha kwake. Nitimie ipo siku Ombeni atakuja kufungua kanisa. Lakini kwa hayo yaliyotokea mimi mwenyewe na I'm still in shock mpaka sasa hivi.
Pole sana.
Asante.
Kwenye ushauri, kama ushawahi kuomba ushauri kwake na alikushauri kitu ambacho ulishauriwa, kilikuwa ni nini haswa?
Nakumbuka kitu alichoshauri wakati naingia katika masuala yangu ya mitandao. Alinishauri akaniambia, Agi, kila unachokifanya huko ulipoingia hakikisha umsahau Mungu, usiache kwenda kanisani, usiache kusali. Ndio kitu ambacho huwa ananishauri. Hata akiniona labda watu wamenisema sana, nikiongea naye ananiambia, Agi, sali tu, wewe usiangalie maneno ya watu, mkabidhi Mungu, sali. Yaani alikuwa anani encourage sana katika masuala ya dini sana, na alikuwa ananipa ushauri kuhusu masuala ya dini sana. Kwa hiyo it hurts kwa kweli. Yeah.
Pole sana.
Asante.